Heshima kubwa mlinipa hapa wakati wa kampeni. Sio kama mnakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya yote, la kwanza kubwa kuliko yote ni kuja kuwashukuruni.
Asante sana, tushukuru.
Hichi kinaweza kikawa ni kijiji cha kwanza, eneo la kwanza mimi kukaa hivi rasmi na wananchi kushukuru.
Naam.
Na katika ratiba yangu nimepanga baada ya bunge tarehe 30 mwezi wa 6 kwamba nitapita kila kijiji kushukuru na kuzungumza na wananchi. Cha kwanza, tulivyoingia katika serikali kama mbunge, tumekutana na bunge refu karibu miezi 4 ili bunge la bajeti inaisha tarehe 30 mwezi wa 6. Sasa mtu yeyote kiongozi mzuri lazima apambane kwenye bunge la bajeti ili mambo yake yaingie kwenye nini? Kwenye bajeti. Vinginevyo utakuwa unakuja kupiga kelele tu huku. Kule kwenye makaratasi hakuna. Lakini tunakumbuka vitu kwa kweli ambavyo tulivisema vikubwa. Kama nilivyosema wakati wa kampeni, sisi sio malaika kwamba tutafanya vyote, lakini kuna vitu vikubwa tukivisukuma katika jimbo letu vitamgusa karibu kila mtu. Kwamba yale mambo makubwa yakiingia, yakisukuma, yakikamilika katika miaka yetu mitano, itakuwa angalau kila mtu imemgusa. Lakini kwa upekee wa Mkula, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tulivyochangia hapo kwenye choo cha shule, kulikuwa na issue moja ambayo naendelea kumfuatilia, ilikuwa ya photocopy. Nakumbuka kuna mkutano tulifanya, kuna sehemu tuliahidi photocopy ya shule ili kuondoa michango kwa wazazi wetu. Lakini nafahamu pia wakati wa kampeni kulikuwa kuna shida ya maji Magombera, na nimekuja hapa leo kuwaambia kwamba maji yatakuja. Na ndio maana nilikuwaita na injinia wangu. Salama kwema. Mimi niko Magombera bana. Kama nilivyozungumza na wewe, na hapa nilikuwa nimeshaanza kuzungumza na mkutano wa wananchi. Na nikasema namtafuta injinia wa maji aniambie hapa Magombera maji yanafika lini. Ndio. Ndio.
Tunahitaji maji, sisi tunafanya kuanzia wiki ijayo,
Wiki ngapi?
baada ya wiki 2 tunapata bomba hapo.
Baada ya wiki 2.
Hapo
Ndio. Ndio. Mnatolea wapi hayo maji atakayekuja hapa?
na tule Katulukila hapo, kwenye tengi la Katulukila hapo.
Kwenye tenki la Katurukila. Basi wananchi wanakusikia hapa mwenye injinia.
Sawa sawa mheshimiwa.
Na mimi mkianza hiyo kazi nitakuja kuchimba mtaro hapa.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Tutapiga ubwabwa pamoja, tuchimbe mtaro maji yafike.
Wananchi wapate maji. Ni muda mrefu kama umeniagiza ila kitu tunatekeleza sasa.
Nakushukuru sana, asante sana. Pokea salamu nyingi za wananchi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana injinia, nakushukuru sana. Lowassa oye! Oye! Asante bana. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta injinia wa wilaya ya Lowassa. Yeye aliniambia maeneo yote yenye changamoto za jimbo zima. Na kwa sababu mimi nilipata bahati ya wakati niko shuleni Dar es Salaam chuo, huyu waziri wa maji sasa hivi yule kijana tulikutana naye kule. Kwa hiyo nikawa naomba vile vifaa, tukaletewa mabomba yale nikapokea Ifakara kwa ajili ya miradi ya maji kule. Kwa hiyo nikawasiliana naye akaniambia kuna vifaa ambavyo vimebaki. Kama mbunge ukipush kidogo vitaweza kufikisha maji wapi? Magombera. Nikamwambia basi tufanye haraka iwezekanavyo tufikishe kwanza maji hapa. Yakishafika hapa bali nyingine ya kusambaza baadaye. Lakini kwanza tuyaone Magombera maji, alafu hatua nyingine tutazifuata baadaye. Kwa hiyo ameniambia baada ya wiki moja mbili wataanza kutoa mabomba kutoka kwenye hilo tenki la maji kuleta hapa. Hilo ndio kubwa salamu za kuja kuwashukuru na kuwaletea. Kampeni zile hazikuwa rahisi hata kidogo. Mnakumbuka yalikuwa mengi ya ukabila, nini maneno, huyu mkimchagua ndo arudi huyu. Ataondoka moja kwa moja. Si ndio jamani, au mmesahau nyie? Nikamwambia nikopesheni imani, mimi nitarudi. Sasa wengine wananiambia hatujazoea mwaka wa kwanza kuona mbunge anarudi rudi. Mimi nikamwambia nitarudi na nitapita kila kijiji. Kwa hiyo la kwanza nilikuwa niwasisitize hilo. La pili, kwa kweli nimeiona barabara na mimi naweka kwenye ratiba zangu. Na mimi nitaongea na watu wa greda hawa nione namna ya kutuburuzia barabara hii. La hakika ikifika maji hapa, tukiwa tunapata maji safi, kwa sababu visima hivi ambavyo mtaalamu ameniambia na yeye mtaalamu atasema kidogo, vingine vinaweza, ana mashaka hata yeye mwenyewe, vinaweza visiwe vizuri sana kwa sababu ya namna vilivyochimbwa. Kwa hiyo maji haya yatakuwa ya uhakika zaidi. Sasa ajenda kubwa za jimbo letu ni nini? Ya kwanza, mambo mengi sana kwenye kampeni katika kata 10 yalilalamikiwa kwamba yanapelekwa wapi? Ifakara. Kwamba huku tunasahaulika, vitu vinaenda wapi? Sisi tukasema tutajitahidi kuboresha jambo hilo.
Nawajulisha kwamba mimi nimepambana kupata hospitali ya halmashauri. Wilaya nzima zilikuwa zina hospitali ya wilaya imejengwa Mlimba, Ngeta. Sisi tunapata hospitali ya halmashauri. Nazungumza na nyinyi tayari milioni 500 tumeingiziwa. Sasa madiwani atakuwa shahidi. Nilimwambia mkurugenzi katika kata 10 za huku, katika ukitoa hapa mpaka Michenga mpaka Lipangala, pimeni mniambie katikati wapi ndio hospitali ile ijengwe. Habari za kusema mnapeleka Ifakara kila kitu hizo hazipo. Na bahati nzuri mkurugenzi kasema kwenye baraza la madiwani kwamba katikati ni katikati ya Kisawasawa na Kiberege.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo madiwani wa pale ndio wanachakalika sasa hivi, wamepewa kazi kwamba watafute ardhi ambayo hailipiki fidia.
Sawa sawa.
Waandike mikutasari, wapeleke, atakayewahi na hospitali itafanyaje?
Itajengwa.
Itajengwa.